Ichukue fulu.
Tusali. Baba yetu uliye mbinguni, Kristo, Mungu ni mwema. Kabla hatujaanza ibada, nina ushauri. Tumekuja hapa ni kanisa, lakini ukituangalia utakuta kuna mtu ana kofia mbili. Tuombe. E Bwana, ili marehemu mtumishi wako Morice Ebengo uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na utakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo, Mwana wa Mungu, alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu tusomapo maandiko matakatifu.
Somo la kwanza. Mungu atamjenga upya Israeli kama shahidi wake. Ni somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 aya ya 4 hadi aya ya 13.
Kwa kuwa wafaa sana machoni pangu, kwa kuwa una thamani, na kwa kuwa nakupenda, basi natoa watu mahali pako na mataifa kwa kukomboa uzima wako. Usiogope, maana nipo nawe. Toka mashariki nitawarudisha wazao wako, na toka magharibi nitakukusanya. Nitaimbia kaskazini, uwatoe nayo kusini. Usiwazuie, uwarudishe wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka upeo wa dunia. Wote waitwao kwa jina langu, naliwaumba kwa utukufu wangu, niliowazaa ndiyo niliowafanya. Walete taifa la vipofu, ingawa wana macho, viziwi, ingawa wana masikio. Yakusanyike mataifa yote, yaungane na makabila. Kati yao nami aliyefumbua hayo na kuyatangaza zamani? Walete mashahidi wao ili wathibitishe haki yao, basi tuwasikie tuweze kusema, ni kweli ndinyi mashahidi wangu, asema Bwana, na watumishi wangu niliowachagua wapate kunijua na kunisadiki ninaposema, wafahamu kuwa mimi ndimi. Kabla yangu hakufanywa Mungu yeyote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Mimi ndimi Bwana, hakuna wokovu ila mimi. Ndimi niliyefumbua na kuokoa na kutangaza. Si Mungu mgeni kati yenu, nyiye ni mashahidi wangu, asema Bwana. Ndimi Mungu, ndiye tangu milele ni mimi, wala hakuna awezaye kuokoa kutoka mkononi mwangu. Mimi hutenda, nani wa kunizuia?
Ndilo neno la Bwana.